Naitwa Hadija Said, ni mkazi wa Sinza. Nimeshtushwa sana na swala la mchumba wangu, alikuwa si mume wangu, alikuwa bado hajanioa.
Labda katika urafiki wenu mliishi kwa muda gani?
Tumeishi kwa muda wa miaka 8.
Miaka 8 ni mingi sana. Mlibahatika kupata watoto?
Tumebahatika kupata mtoto mmoja.
Vipi tukio hili mnalizungumziaje?
Yaani sina jinsi ya kulizungumzia kwa kweli. Sina kwa kweli.
Vipi sasa labda pengine unaishauri labda serikali ifanye nini baada ya tukio hili?
Yaani nashindwa jinsi ya kuongea kwa sababu sidhani kama mtu kama serikali. Yaani nashindwa hata kuongea kwa kweli. Nashindwa kuongea. Nashindwa kuongea.
Vipi katika maisha yenu labda mlikuwa mna matarajio gani pengine mlikuwa mmepanga siku mbili hizi ambayo unahisi kwamba haya sasa yatakuwa yamevurugika kabisa?
Kweli amevurugika na tulipanga tufike mbali.
Mlikuwa mkiishi wapi?
Sinza.
Okay, ni Sinza ipi labda?
Sinza maeneo ya Sinza ya Kijitonyama.
Vipi masuala ya ndoa yenu, kuna lolote mlishajadili kuhusu hilo labda?
Najulikana na watu wote wanatufahamu kuanzia maskara Mabatini. Maskara Mabatini wote wanatufahamu juu ya mahusiano yetu wote. Hakuna asiyejua mahusiano yetu kwa Sinza. Hamna asiyejua.
Tunasikia hivi karibuni mlikuwa mkitarajia kufunga ndoa. Vipi likoje hili? Ni ndoto zipi zimekatika pengine katika maisha yako baada ya msiba wa mwenzio?
Ni kufika mbali. Ni kufika mbali.
Mara ya mwisho mlikuwa mkizungumza maongezi gani ambayo labda alikuwa akiyasisitizia sana?
Kumpeleka mtoto international. Na alimtuma DJ na Isa alikuwa pale alipokuwa katika tukio lilomtokea, alimtuma pesa aipeleke nyumbani, maana mimi nilikuwa kazini, DJ wa baa ile pale. Siku hiyo ya tukio.
Pale kutumia ile hela nilikuja kutuma mimi 10,000 ile. Alinipa mimi nikaenda kutuma ile.
Mlipanga mtoto wenu ni darasa la ngapi?
La pili.
Huyu hapa.
Miaka 7, yani mwezi wa ana miaka 8, mwezi juzi hapa ndo alimfanyia birthday kafisha miaka 8.
Baba yake ndo alimfanyia birthday mwenyewe.
Yeye na watu wa Sinza, mimi sikuhusika.
Maana pengine birthday hiyo ilikuwa ni kama ilikuwa ndio kuagana na mwanao.
Umesema mlifanyia mtoto birthday lini na mwezi wa ngapi?
Ilikuwa birthday mwezi wa 6 tarehe 21. Alimfanyia yeye, mimi nilikuwa kazini.
Ulipopata taarifa kwa mara ya kwanza ulisikiaje?
Kwa kweli nijisikia vibaya, afu sikuwa hata muwazi kazini. Nilisikia vibaya sana. Sana.
Marehemu ulikuwa unaishi naye au ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi naye.
Ulikuwa unaishi naye? Kwa hiyo mlikuwa mnaishi pamoja. Maeneo ya Sinza. Maeneo ya Sinza kule Mabatini Kijitonyama. Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo bila shaka kuna mipango ambayo mlipanga ya maisha yenu.
Tulipanga mipango mingi.
Mlipanga
Tulipanga mipango mingi.
mipango mingi. Hasa ikiwemo kuoana, kufunga ndoa. Mlipanga pia kuoana, kuishi pamoja.
Ndio.
Pole sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.